Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Nillan mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kumsuka na kubadilisha muonekano wa Nillan, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumza kuhusiana na issue hii baada ya Nillan kusukwa kama alivyokuwa amesukwa babake siku za nyuma. Kuna kipindi fulani Diamond alikuwa amesuka hivi kama mwanaye ambavyo amesukwa, lakini sasa maoni yamekuwa ni mengi sana. Wadau mbalimbali wameshuka kwenye uwanja wa komenti wakaandika maoni yao kuhusiana na moja ya muonekano, moja ya video hii ambayo inaonyesha muonekano mpya wa Prince Nillan. Baada tu ya Zari the Boss Lady kuiposti video hii, maoni yamekuwa ni mengi, wadau wamekuja wakazungumzia kuhusiana na video hii, huku wengine wakienda mbali kabisa na kulaani kitendo hiki, huku wengine wakisema yupo sawa, wengine wakisema amefanana na Diamond Platnumz kinoma baada tu ya kusuka hivi. Lakini tukasema na sisi acha tukusogezee moja ya video hiyo ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini na wewe utafanya la maana sana endapo utaandika komenti yako hapo chini. Ukishuka kwenye uwanja wa komenti ukaandika komenti yako hapo chini baada tu ya kutazama video hii na kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Tazame video, tukirejea tunasoma maoni ya wadau wanasema nini.
I see you.
This woman caught her husband cheating on her right before her wedding.
Let me see your pretty face, love.
This Bolivian woman was waiting to get married.
One more time. I see you, but whoa.
And now let's see if I can blink. 3, 2, 1. Yes, you can still blink without an eyeball.
Mina mina, eh eh, waka waka, eh eh, zamina mina sankalewa, na watata.
See you.
This woman caught her husband cheating on her right before her wedding.
Let me see your pretty face, love.
This Bolivian woman was waiting to get married.
One more time. I see you, but whoa.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Zari the Boss Lady kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa nini yani wamemsuka hivi huyu mtoto, akaweka emoji za makasiriko, ila hapa kafanana na Diamond ka hivi wewe unafanana na nani? Akauliza swali hilo. Nillan amefanana na baba yake. Huyu akasema kwamba wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online unafanana na nani? Aliuliza hivyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe uko busy sana na wewe uko negative sana na Zari na mwanaye. Sasa kama kamsuka si ni mwanaye, nenda kasuke wa kwako kwanza. Alishawahi kumsuka hivyo, haya ni marudio tu. Achana na mwanaye, pambana na wa kwako. Unaambiwa achana na mtoto wa Zari, pambana na wa kwako. Lakini huyu akaja akasema kwamba nashangaa yani haja hana jipya, kwani akimsuka unalipa pesa ya ususi au ndo shida yako ujaze watu upate matangazo? Lakini huyu akasema njaa tu inamsumbua huyu. Lakini huyu akasema kwamba amefanana na baba yake bwana. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa watoto watatu wa Diamond wote wanafanana sana. Lakini huyu akasema ni mzuri bana, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akaja akasema kwamba unatokwa na povu kisa mtoto asiyekuhusu, wakati wewe hufanani hata na baba yako. Mbona si hatusemi? Hebu mwacheni mtoto, alafu mzuri baba yake, baba mtoto hajali lolote. Wewe hufanani hata na baba yako, wanadai wadau, alafu hawasemi, alafu hawazungumzi. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawajafanana, aliyefanana naye ni mtoto wa Tanasha Donna tu. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba unataka wafananaje dada?
Unashare kwa huyo mtoto, mbona wanafanana jamani? Lakini huyo akaja akasema kwamba ndio vizuri, nani anataka sura personal? Ndio vizuri, nani anataka sura personal? Lakini huyo akaja akaandika komenti yake akasema kwamba so tukusaidieje kama hawajafanana, na huyo anayesisitiza kufanana naye ana kipi cha ziada? So hata mtoto kuambiwa anafanana na baba yake nayo imekuwa shida kwenu. Ka mko na shida kweli. Ehe, hawajafanana, hajaomba ama kusema lazima afanane naye, so kuna kitu amegaini from that. Wewe ogopa waja. Lakini huyu akaja akasema kwamba acha usenge wako, acha usenge wako wewe, koma. Mtu kuambiwa hajafanana hakumaanishi kwamba mbona ni kawaida tu, na imetokea mara nyingi kwenye familia tofauti tofauti. Unakuta watoto wako 10, watatu wanafanana na mama yake, alafu hao wanaobaki wanafanana na baba au ndugu wa baba. Asa hapo kuna maajabu gani mpaka uanze kunikosoa? Ebu pita kule, sio lazima ujibu komenti yangu. Kibwenge wewe. Akaweka emoji kibwengo wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akamjibu akasema kwamba we fala komenti hivi kivyako, wewe fala komenti kivyako, unavyoona macho yako yamekuonyesha, usianze kujibu komenti wewe, ujaposti hiyo posti wewe, angalia ya kwako mbwa wewe. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema hapana, huyu ni Mondi kabisa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila anafanana naye mpaka kopi ni Nasibu Junior, ila anafanana naye ila kopi ni Nasibu Junior. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba mtoto akifanyeje hapa alikuwa anamaanisha jamani, mtoto akifanana na yenyewe ni kosa, lakini yeye sio ameandikaje, ila alimaanisha mtoto akifanana na yeye ni kosa. Wabongo jamani, punguzeni makasiriko, hata kama ni maisha ni magumu, kandamaneni Kariakoo. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapa hapana jamani, anafanana na hadi mdomo. Hapana jamani, wanafanana. Wadau wameandika komenti zao tu nyingi nyingi, kila mmoja amezungumza la kwake, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.